Tukio hili lilitokea tarehe 2 mwezi wa 11 majira ya saa 4 za asubuhi katika mtaa na kata na tarafa ya Misukumilo, wilaya Mpanda, mkoa wa Katavi. Mtu huyu ambaye tulimkamata anajulikana kwa jina la Geofrey Ndege Evarist. Geofrey Ndege Evarist ana umri wa miaka 44. Huyu ni Mkerewe, mfanyabiashara ndogo ndogo, mkazi wa Msukumilo. Alijifanya kuwa ni mtumishi wa idara ya usalama wa taifa, ambapo kwa nyakati tofauti mtu huyu aliwalaghai jumla ya wazazi na vijana wanane kuwa anaweza kuwasaidia vijana hao kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania na idara ya usalama wa taifa. Katika udanganyifu huo alijikusanyia jumla ya fedha za Kitanzania shilingi 5,100,000 alizopata kutoka kwa wazazi wa vijana hao nane. Vijana hao wametoka mikoa mbalimbali ambapo aliwakodia nyumba ya kuishi ili kuendelea kujipatia fedha toka kwa wazazi wao.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688941967 au 0748489322.